Na mimi nawashauri, yako mambo mengi ambayo tunapoteza muda kwenye shughuli na taratibu za utawala, na wakati mwingine jambo unalohangaika kwenye taratibu za utawala lina muda wake. Ukivuka ule muda, hata ukienda kufungua shauri unakuwa umekosa haki yako ya msingi, kwa sababu unakuwa umefungua shauri nje ya muda ambao unakubalika. Kwa hiyo kwa wananchi ambao tuna changamoto za kisheria, tuna changamoto za madai, tuna migogoro mbalimbali, tupeleke mashauri yetu mahakamani ili tukapata haki zetu kwa wakati. Tukikaa tunapoteza muda wetu kwa mtendaji wa kijiji, mtendaji wa mtaa, mtendaji wa kata, afisa tarafa, dasi, rasi, OCD, RPC, vyombo vya dola, kwa mkuu wa mkoa. Utakuja kwenda mahakamani hata muda wa kufungua shauri ulishamalizika. Na ukienda mahakamani kesi yako ukitupwa, ndio utaanza kuwalaani watumishi wa mahakama kwamba wamekula rushwa, hawatendi haki. Kumbe ni wewe ulipoteza muda wako kwenda kwenye taratibu za utawala, jambo ambalo ungeenda kwenye taratibu za kisheria kupitia mahakama, wewe ndio ungepata hiyo haki yako ya msingi.
Nichukue fursa hii kutoa rai kwa wenzetu ambao wanashughulika na upelelezi wa kesi kujitahidi kuhakikisha kwamba wanafanya upelelezi wa kina na kwa wakati, ili mashauri yaishe mahakamani kwa wakati na haki jinai iweze kutendeka, ili tulingane na kauli mbiu yetu ya haki kwa wote na kwa wakati. Vile vile natambua wazi kuwa kuna haja ya baadhi ya sheria kufanyiwa marekebisho, hasa zile ambazo zinakuwa kandamizi kwa watuhumiwa na zenye milolongo mirefu wakati wa upelelezi. Katika kuangalia haki kwenye sheria, basi chombo kinachohusika kwa maana serikali na bunge waangalie sheria ya uhujumu uchumi.
Kama tunavyofahamu, ulipoanzishwa mfumo wa mahakama ulifuta mfumo wa utatuzi migogoro wa kimila au kiasili uliokuwa ukitumiwa na jamii za Kitanzania. Niseme tu kwamba mfumo wa sheria hasa utatuzi wa migogoro tuliorithi kutoka kwa wakoloni umeleta mgongano au msigano katika misingi na kanuni za utatuzi wa migogoro, yani conflict of principles. Mheshimiwa mgeni rasmi, utatuzi wa migogoro kwa taratibu za falsafa za kimila na za kiasili una faida nyingi zikiwemo zifuatazo. Namba 1, kuunganisha jamii, kwani kwa migogoro mingi utatuzi wake huhusisha jamii, tofauti na mfumo wa mahakama wa sasa ambao maamuzi hufanywa na mahakimu au majaji bila kuhusisha jamii. Namba 2, utatuzi wa migogoro hufuata falsafa za Kiafrika ambazo hufahamika na kuheshimika na jamii husika. Hii inaweza kutofautisha na mfumo wa sasa wa mahakama ulioingiza falsafa za kigeni kutoka nchi ambazo tumepokea sheria zao.
Mungu ameweka chombo hiki cha mahakama kuwa ambacho kisimamie haki, na haki ambayo haiwezi kutokana na elimu au fedha zao. Tunaomba Mwenyezi Mungu aendelee kutumia chombo hiki si kwa mapenzi ya mwanadamu, ili haki iendelee kudumu daima.